Mama wa kijana mwenye miaka 17 aliyeuawa na polisi wa Ufaransa amemlaumu afisa aliyempiga risasi, kifo ambacho kimesababisha siku tatu mfululizo za maandamano ya usiku na uharibifu mkubwa. Kijana huyo aitwaye Nahel alipigwa risasi na kuuawa baada ya kusimamishwa na polisi wa barabarani asubuhi ya Jumanne hii kwenye kitongoji cha Notel mjini Paris. Video za tukio hilo zilizochukuliwa na mpita njia zimeonyesha maofisa wawili wakiwa wamesimama kwenye upande wa dereva, ambapo mmoja anaonekana kufyatua risasi licha ya kutoonekana kuwepo hatari yoyote. Afisa huyo amesema alifyatua risasi kwa uoga kuwa kijana huyo atamgonga mtu na gari. Siwalaumu polisi, namlaumu mtu mmoja, yule aliyechukua maisha ya mwanangu, amesema mama mzazi wa Nahel Munia kwenye mahojiano na kituo cha runinga cha France 5. Usiku wa jana pekee watu zaidi ya 800 wamekamatwa huku zaidi ya maofisa 40,000 wametawanyika sehemu mbalimbali kukabiliana na waandamanaji. Rais Emmanuel Macron amelazimika kukatisha ziara yake ya Brussels na kurejea Paris kushughulikia mgogoro huo. Miji kadhaa tayari imeweka zuio la kutotembea mida ya usiku, huku mji wa Marseille ukisimamisha usafiri wa umma kuanzia saa 1 jioni. Nimezungumza na Vasmo, ni mwanamuziki Mtanzania ambaye anaishi Ufaransa. Anatueleza yeye kwa huko aliko hili tukio likoje na mambo yanavyoendelea.
Sababu kubwa ni kwamba polisi siku kama ngapi tatu nne zilizopita walimsimamisha kijana mmoja hivi mjini Paris kwa ajili ya kumhoji kama kumuomba leseni, kumkagua na vitu kama hivyo. Lakini kijana alikuwa ni mdogo, alikuwa na miaka 17, alikuwa na marafiki zake kwenye gari, walikuwa wanaenda walipokuwa wanaelekea. So polisi wakawasimamisha and then wakawa wamewahoji, na hisi dogo kama dogo alikuwa anakataa kusimama hivi, kwa hiyo wakawa kama wamemnyoshea bastola hivi, unaelewa? Wakawa wamemnyoshea bastola hivi, dogo akawa amepanic. Unaona, akawa amepanic, alipopanic akakimbia. Wakati anataka kukimbia, yule mwenzake, yule polisi mwenzie akamwambia kwamba mshoot, kwa sababu alimwambia simama, la sivyo nitakupiga risasi. Unaona, dogo akawa amepanic, alipokuwa amepanic anataka kuondoka, yule mwenzake yule polisi mwingine akamwambia mshoot, kwa hiyo akawa amemshoot. Akatembea mwendo mdogo tu karibu, akawa amefariki. Gari ikawa imeenda imegonga kama mstimu sijui nini ile, yule mtoto akawa amefariki, wale wenzake wakawa wamekamatwa. Kwa hiyo imekuwa issue kubwa sana hapa mji nilipo, watu wanachoma magari, mahospitali yanachomwa, sehemu za kuhifadhia watoto zinachomwa. Ni kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi sana hapa Ufaransa.
Kwa hiyo maandamano yapo katika miji mingi. Wewe uko wapi kweli?
Kwa sasa hivi niko Nice, lakini mimi naishi Lyon. Lakini miji yote ni kubwa hapa Ufaransa, yote, kila kwanzia ile juma ngapi iliyotokea hii siku nne zilizopita huyu mtoto alipofariki mpaka leo ni maandamano kila usiku, ni maandamano, magari yanachomwa, mabenki kama ni kuchomwa yanachomwa, masupermarket yanavunjwa, na vitu kama hivyo. Na hiyo yote ni kushinikiza polisi kuwa makini na ukaguzi wanaofanya, kwa sababu ukija kuangalia kwamba isingekuwa ile video ya yule mtu ambaye alichukua wakati ana shoot, polisi walikuwa wameshaanza kuongea vitu vingine, wanasema sio kweli, yule mtoto alipata ajali ya kupigwa risasi na vitu kama hivyo, unaona. Lakini mwisho wa siku imekuja kujulikana kwamba si kweli, kwa sababu kuna video ambayo ili trend ndio imekuja kuwaumbua wale polisi. Mwisho wa siku wale polisi wamekamatwa na wao. Ni kitu kikubwa sana kiukweli, ni kitu kikubwa sana hapo Ufaransa.
Mara nyingi hatujawahi kuzoea kuona Ufaransa ikiwa kwenye vurugu kama hizi. Labda tutarajie iwe ni sehemu ile ile kama ni Paris tukio lilipotokea, lakini nchi nzima ni watu wa hasira kiasi hicho, watu wa huko.
Of course hapa Ufaransa katika nchi za Ulaya ndio nchi ambayo inaongoza kwa, nimeshakwambia na hisi wakati tunafanya mahojiano kipindi kile, ni kwamba ni nchi ambayo inaongoza kwa maandamano. Ndio nchi ya kwanza hapa Ulaya inaongoza kwa maandamano. Watu wanaandamana sana. Watu hapa wanapenda maandamano. Kwa hiyo ikitokea issue kama hii hapa, ni watu ambao wana hasira kiukweli, ni watu ambao wana hasira, na mimi naweza nikasema naungana nao kwa sababu polisi walichofanya sio kitu kizuri. Hauwezi ukamuua mtu kwa kumuomba leseni au kwa kukimbia. Unajua, ingekuwa kama Tanzania, let's say Tanzania ni kitu kigumu kumkamata mtu. Mtu anaweza akakimbia hapo, unaona?
Lakini hata kumkamata ikachukua muda. Tofauti na hapa. Hapa ukipata tu namba ya gari, kila mtu hapa Ulaya ana leseni. Yaani kila mtu unayemuona anaishi hapa ana address, I mean, ana address. Nataka niseme address. Kila mtu ana address. Kwa hiyo kumpata mtu na kumtrack mtu ni rahisi sana. Ilikuwa sio kitendo cha kuua. Hicho ndio watu wanachongea. Huwezi ukamuua mtu kwa sababu hana leseni. Yaani huwezi kumuua mtu kwa sababu hana leseni. Sheria zipo, akakamatwa, awekwe jela, alipe fine na vitu kama hivyo, lakini sio kuua. Kitendo cha kuua ndo kimeibua hisia za watu wengi sana.
Naona Rais Macron amezungumza na laani tukio lenyewe la mtoto kuuawa, lakini pia kama rais unajua kuhimiza watu waache. Unadhani haya maandamano yataisha hivi karibuni ama yanazidi kuongezeka zaidi?
Na kikubwa na kibaya zaidi ni kwamba polisi wanazidi kukamata watu kila siku, na hiyo kukamata watu inaendelea kuinua hisia zaidi. Unajua, sababu watu wanaandamana kila siku, wanavunja magari, wanachoma magari, wanachoma mahospitali, wanachoma nini, lakini ile watu wanavyoendelea kukamata, na watu wengi ukiangalia wanaoandamana ni wengi ni Waarabu. Na kama nishakwambia kwamba Waarabu ni watu ambao wanapenda sana mambo kama haya, wanapenda sana ugomvi, wanapenda sana. Kwa hiyo kila siku wakikamata watu ndo kama wanavyozidi kuna nini, lakini haitochukua muda, na inaweza ikachukua wiki moja, inaweza ikachukua wiki mbili, lakini haiwezi ikafika mwezi, kitu kama hiko.
Okay. Lakini shughuli za kawaida kama wewe labda mishe zako zinaendelea ama inabidi mtu ukae sehemu?
No, shughuli zinaendelea. Yaani mambo yako usiku na ni baadhi tu ya miji, miji kama miji mikubwa mikubwa ndo mambo haya yanatokea, tofauti na ile siku ya kwanza ule usiku, au siku ya pili.
Okay.
Siku ya pili ndio ilikuwa siku ambayo, kwa sababu siku ya kwanza ilitokea kidogo kwenye huo mji ambao mtoto aliuawa, alafu ile siku ya pili ikawa nchi nzima, miji mikubwa yote. Kwa hiyo kazi zinaendelea mchana, kazi zinaendelea kama kawaida, watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, lakini polisi wako barabarani, wako wanaangalia usalama. Usiku ikifika usiku ndo hivyo, wanajitokeza vijana, wanajitokeza barabarani, wanachoma magari, wanachoma, wanafanya vurugu na vitu kama hivyo.